Mtazamaji wa PMTV, mimi ni Petro Mzigo kama nilivyokujuza, na hapa tupo Admas Hoteli, hoteli iliyopo Entebbe ambapo Simba wamefikia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Vipers, mchezo ambao utafanyika siku ya leo Jumamosi saa 1 kamili usiku katika dimba la St Mary's Kitende. Lakini nina furaha na niseme nina bahati kwa mara ya kwanza kabisa ndugu yangu wa siku nyingi Nasib, leo napata nafasi ya kufanya naye mahojiano one on one, face to face. Mambo mengine yanakuwaga ni maongezi tu ya vijiwe, sio?
Kabisa. Tushakutana sana, tushazungumza sana na tushazungumza kabla ya hiki tunachokifanya sasa, si ndio?
Okay, sawa sawa. Bwana Nasib yeye anafahamika zaidi kwa jina la Mr. Reporter. Popote timu inaenda ukimwona Nasib jua basi yeye ile mitaa ya yale maeneo husika tayari ameshazunguka kusoma mazingira, kuongea na mashabiki na kufahamu nini ambacho kinaendelea katika mazingira hayo kuhusiana na mchezo husika. Na Nasib, bila shaka tangu umefika umefanya survey yako ili kuweza kujua mazingira ya Kampala, mazingira ya Uganda na watu wake yako vipi kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba na Vipers.
Kwanza shauku iko kubwa sana kwa mashabiki wa soka wa hapa Uganda, kwa sababu kwa namna ambavyo wanaitazama Simba, kwa namna ambavyo wanazitazama Yanga, lakini kwa namna ambavyo wanaitazama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kile ambacho kinakwenda kufanyika leo kwenye uwanja wa St Mary's pale Kitende. Kwa hiyo shauku imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa soka na nakumbuka nilivyokuja, wakati nilivyofika airport, wakati naenda kusajili line ya simu ya huku, yule jamaa akaniuliza wewe unatoka wapi? Kwa sababu alinihitaji passport yangu kwa ajili ya kukamilisha usajili. Akaniambia umekuja kufanya nini? Nikamwambia nimekuja kwenye mchezo wa Vipers dhidi ya Simba ambao Simba atakuwa ugenini. Tukapiga story nyingi, akasema kwamba yeye pia ni mchezaji na ni mlinda mlango, lakini pia amesha kucheza kwenye uwanja huo wa Kitende. Akanionyesha na baadhi ya picha pamoja na video ambazo alizokuwa pale uwanjani wakati anacheza mechi. Akasema shauku ya mchezo imekuwa kubwa kutokana na ubora ambao Simba wanao, ama ile standard ambayo Simba wameiseti kwa hivi sasa kwa Afrika, kwa sababu ukiizungumzia Simba Afrika nzima sasa hivi inafahamu namna ambavyo inafanya, namna ambavyo inakuwa inapata matokeo hasa katika uwanja wake wa nyumbani. Mfano hata Raja wenyewe, kuna story moja nilikuwa nasikia, nilikuwa nazungumza na Basiari ambaye yeye ni mratibu wa Simba Sports Club, anasema baada ya mechi viongozi wale wa Raja walimfuata na kumpa kama asante, lakini pia kumtakia kumpa pole kwa kile ambacho kimetokea, lakini wakakiri wenyewe wakasema katika mchezo ambao sisi katika hesabu zetu ulikuwa hatujauweka kwamba tumekuja kwa ajili ya kuja kukamilisha ratiba, ilikuwa ni mchezo dhidi ya Simba, lakini kwa bahati mbaya sisi tumewakuta nyinyi hamko vizuri. Bahati nzuri imekuwa kwetu sisi tumepata matokeo ugenini kwenye kitu ambacho sisi hatukukitarajia. Kwa hiyo unaona sasa namna ambavyo Simba imekuwa kubwa kiasi cha kwamba timu kama Raja, timu ambayo imecheza fainali ya CAF Champions League msimu uliopita, inasema kwamba nakwenda kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba, lakini sina uhakika kwenda kupata matokeo. Mimi nachokwenda na kukamilisha ratiba, lakini akiwa amezipigia hesabu timu nyingine kwenye hilo kundi, lakini katika hesabu zake akiwa amemtoa Simba. Kwa hiyo ile shauku na ule ubora ndio kitu ambacho kinaufanya huu mchezo wa leo kwa mashabiki wa hapa Uganda wawe na shauku kubwa ya kwenda kuona. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshacheza Simba ambao ni raia wa Uganda. Kuna Emmanuel Okwi ambaye pia nilifanikiwa kumuuliza mshikaji pale airport, nikamwambia yani huyu, akasema huyo ndio star. Yani ukizungumzia star kwenye nchi hii kwenye soka basi ni Emmanuel Okwi. Yani sisi tunamchukua kama ndio star wetu. Nikamzungumzia kuhusiana na Khalid Aucho, na bahati nzuri naweza nikasema wakati natoka nataka nitoke eneo lile akatokea mtu ambaye amevaa jezi ya Young Africans ya Yanga. Tukabidi tumuulize kwa sababu amesema hizi jezi za Yanga zimekuwa chache tofauti na jezi za Simba huku Uganda. Lakini hebu kwa tumuulize yeye amefanikiwa kuipataje. Lakini tukaja tulivyomuuliza akasema hii ni jezi ambayo yeye ni mtu wa karibu na Khalid Aucho na ni jezi ambayo amepatiwa na Khalid Aucho. Kwa hiyo unaona namna ambavyo shauku ya mashabiki, sio tu mashabiki wa Vipers na mashabiki wa timu nyingine za hapa zinatamani kuuona huu mchezo, na imani pia kutakuwa na kitu cha tofauti leo. Inawezekana uwanja wa St Mary's leo ukajaa kutokana na ule ubora wa timu ya Simba na standard ambayo ameiseti. Lakini pia Vipers unajua katika michezo tokea mwaka huu uanze, kwa namna ambavyo nimefuatilia rekodi zao, hawana rekodi nzuri ya kupata matokeo hasa mara baada ya kuondoka kocha Robertinho. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo mashabiki wa Vipers watakuwa down.
Lakini huenda wakaamka kwa sababu wanakwenda kucheza na Simba. Lakini pia kuna mashabiki wa timu nyingine ambao wanaipenda Simba ambao ni raia wa Uganda na wengine wa Tanzania ambao waishio Uganda, watakwenda uwanjani kwa sababu Simba anakuja kucheza na ni Simba timu kubwa, na kama ambavyo alizungumza jana mchezaji wao Milton ambaye ana vinywele fulani anaviweka hivi kabisa, akawa anasema kwamba tunafahamu kwamba Simba ni timu kubwa na Simba imefungwa kwenye michezo miwili, na wao wana imani kabisa kwa ukubwa wao wa Simba, lazima kwenye mchezo wa leo ni mchezo ambao wao watakuwa wanataka matokeo tu, yani hakuna kitu kingine ambacho watakuwa wanakihitaji, yani wao wanahitaji ushindi tu, na kutokana na ile standard ambayo wameiseti. Kwa hiyo wachezaji wa Vipers tayari hilo wao wanalijua, wanajua kwamba leo Simba anakuja, lakini hakuna matokeo yoyote ambayo anayahitaji zaidi ya ushindi.
Umepita katika vijiwe vya magazeti pasi na shaka, kwa sababu pia kupitia Instagram yako ya Nasibu Mkomwa tumeona baadhi ya picha za magazeti ya hapa Uganda. Magazeti ya hapa yameuandikaje mchezo wa leo na wameizungumziaje timu yao ya nyumbani Vipers?
Kuna magazeti mawili tokea jana kwenye asubuhi kwenye kijiwe cha magazeti nilifanikiwa kuisomea hapa Dar es Salaam nikiwa live kutokea hapa Uganda. Nilisoma magazeti mawili, nilisoma gazeti la Monitor pamoja na gazeti la Vision. Na leo wanatoa toleo maalum la Saturday Monitor na Saturday Vision. Na ukurasa zao za nyuma, mfano Saturday Vision wanaandika Vision Score, ndicho ambacho wanakiandika kule nyuma kwenye zile story za michezo. Na kikubwa ambacho kwenye Vision Score walichokiandika, wamesema hii ni mechi ambayo Vipers wanapaswa kwenda kushambulia zaidi, kupambana zaidi, kuhakikisha kwamba anapata matokeo mbele ya Simba. Simba ambayo inaonekana kwamba ni timu ngumu hasa kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Nakumbuka mwandishi ameenda mbali zaidi na kusema kwamba hii ni mechi ambayo itaamua kwamba kocha aliyopo kwa hivi sasa wa Vipers Bwana Beto atasalia ama ataondoka. Ni mechi ambayo itaamua kibarua chake, aendelee kusalia Vipers ama aondoke. Lakini kuna gazeti ambalo limeandika ushindi lazima, must win, limeandika hivyo. Anasema ushindi lazima, yani lazima ushindi leo. Kwa maana hiyo kitu kwa Vipers, yani kitu pekee ambacho kitaifanya Vipers iweze kusonga kwenda kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali, ni lazima leo kwanza washinde, kwa sababu wakishinda leo wao wanafikisha alama 4 na Simba anakuwa hana alama yoyote. Kwa hiyo ili warejeshe hayo matumaini ambayo pia Simba wanayahitaji, lazima washinde leo ili warejeshe matumaini ya kufanya vizuri. Na ukizingatia mwandishi amesema kwamba haioni Vipers ikishinda leo ikaenda kupata matokeo Dar es Salaam kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ili sasa salama yao ni lazima washinde leo. Maana kwamba wakishinda leo wana uhakika kwamba alichokiandika mwandishi wataenda kupoteza Dar es Salaam. Lakini kama wakishindwa leo, ana imani pia kama wameshindwa nyumbani na Dar es Salaam watakwenda kupoteza. Kwa hiyo anaamini kwamba mechi ya leo Vipers akishinda ndio ambayo itarejesha matumaini ya yeye kwenda kwenye hatua ya robo finali. Lakini pia naye amegusia swala mwalimu, akisema kwamba ni mchezo ambao utaamua kibarua cha mwalimu. Yes.
Bwana, asante sana simu kubwa Mr. Reporter, yeye ameweza kutupa picha ya ndani kabisa ya mitaa ya Kampala, ya mitaa ya Uganda na namna ambavyo wameupokea mchezo huu kuanzia kwa mashabiki mpaka kwa vyombo vya habari. Asante sana kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia PMTV.